Pepele pepele, poa sana.
Bwana, walikutana leo wanaongea Kifaransa, Waarabu wanaongea Kifaransa, lakini pia kina Inonga pale unaona kama walikuwa wanawafokea fokea hivi.
Lote tu lugha tu ilikuwa inatembea pale, mambo ya kasre jede Jeanette Kakolo Patwa nini ilikuwa nyingi sana mule ndani.
Maana yake nini?
Si tuliwaambieni match itakuwa ngumu na kweli jinsi ambayo match kila mtu ameweza.
Bwana MC Petit, mechi imetamatika, mmepoteza kwa bao 1-0. Kwa upande wako mechi umeitazamaje na kitu gani hasa ambacho unaona kwamba kimebadilika kwa upande wa Simba Sports?
Kwanza ilikuwa si tufungwe na kweli tumefungwa. Kwa sababu michuano ya international mtu unachukua ushindi nyumbani. Tumefungwa japo match ambayo ukiangalia mpaka dakika ya mwisho tulikuwa tayari tumecheza kizuri sana, tumewazuia, ila kosa moya wametumia, na ile ndio uzoefu, ile ndio ukubwa. Somo na master, ile ndio ukubwa, ile ndio uzoefu. Wydad ametoka kucheza finali Afrika, finalist hivi tunaongea. Umeona? Kwa hiyo kuifunga Simba alafu tena kwa kuchelewa vile, ye mwenyewe pale ndio unaona ameshangilia kama amekamata ubingwa.
Bwana. Kwa upande
Kwa sababu ni match ambayo alikuwa anaitaka sana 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 Master Nanga.
Sawa, kabla ya mchezo huu kocha wa Wydad Casablanca alipewa mechi tatu ambapo aliambiwa ile mechi ya ligi kuu, lakini mechi hizi mbili dhidi ya Simba ashinde zote. Kwa upande wako unadhani kauli hiyo ya viongozi waliwaambia imesababisha mechi kuwa ngumu kwa upande wenu?
Sio match kwa ngumu kwa upande wetu Master Nanga. Na ukiangalia hivi tunaongea hata viongozi wenyewe waliona ile match jinsi ambayo ipo, nafikiri bado wataendelea kusimama na msimamo yao kwamba wanaweza match ile kwamba match tatu asipokamata ushindi anani. Sababu umeangalia jinsi ambayo ipo. Ile goli ambayo ile goli ambayo wamepata Wydad. Sio mwalimu, ni wachezaji wenyewe. Umeona eh? Sio na Master Nanga. Kwa hiyo sasa match ambayo iko nakuya piga wa lazima apotee. Mimi jinsi naongea hapa na tabasamu nafanya kitu gani?
Umefurahi?
Mimi najua chance, bado niko na chance. Nimeumia tu kwa sababu nilishakamata match ilikuwa iko wazi, ilikuwa open game kuliko ambayo kila mtu watu wote walijua leo Simba anafunga goli nyingi.
Goli nyingi.
Lakini imekuwa tofauti. Watu wameshangilia usiku.
Una game.
Wamelala nyumba ambayo ina umbu. Panapokucha ndio nasema asante Yesu, kidogo nilale.
Bwana.
Kwa sababu umbu na yenyewe inaingia kulala. Ndio wenzetu pia. Uliona mule ndani, wote wamekala kimya. Wote wamekala kimya, wametulia. Ile baada ya machi sababu ndogo limefungwa usiku ndio wenyewe wanashangilia.
Wanashtuka.
Machi kwa mimi kuvuka bado niko na chance.
Nafasi anakuja sasa
Sasa match ambayo niko na baki nayo wanakuya nikishinda mimi nakuwa na 5.
pointi 5.
Yeye anabaki na ile 3. So unaona yule Jean Mutoi mweki mwenye mbio yeye Mutoi yule amona kitu.
Amemfunga
Yule yuko kupunguza kura tu. Ile muondoe. So unaona
kwamba kwenye kundi unaona nafasi ni ya Simba pamoja na ASEC Mimosas
pamoja na Wydad. Kwa hiyo ndo anasema nafasi yangu ipo. Machi ambayo iko nakuwa namfunga. Lazima nimfunge.
hapa nyumbani. Bwana.
Usomona nikifungwa ile match na Wydad hapa na Mkapa. Hata nikakamata draw basi. Na nafasi yangu
Hebu mzungumzie goalkeeper Ayubu Lakred ambaye leo hii ameokoa mkwaju wa penalty mapema na kuwaweka Simba salama katika dakika chini.
Ayubu Lakred Master Nanga ni goalkeeper ya juu sana, huwezi fanisha naye hapa Tanzania. Ayubu Lakred Master Nanga ukimweka Manchester pale anacheza. Hebu angalia goli aliyofungwa Onana leo Manchester, Ayubu anafunga.
Pale Manchester. Matatu. Amefunga matatu.
Sasa utafashana Ayubu ni goalkeeper ambao Master Nanga ana uwezo wa kudaka sio tu mpira, ana uwezo wa kudaka kitu yoyote. Hamuna kama yeye Master Nanga. Anajua kudaka, kupoteza muda, kuanzisha mashambulizi, kila kitu anajua. Uuni anajua. Kutafutia kadi huko anajua.
Anajua.
Somona Natali mechi alibeba alishaimaliza na goli ambayo tumefungwa, kwani utamuongelea yeye? Huwezi kumlaumu. Yule ndo Ayubu Master Nanga. Hamuna kama yule hapa Tanzania.
Hapa Tanzania kuna kama Ayubu Lakred. Sawa bwana, tukiangazia pia kwa upande wa wapinzani wako, jana walicheza lakini wakatoka sare ya 1-1. Wao wana pointi 2, wewe pia una pointi 2. Nafasi ya timu zetu kwenda hatua inayofuata unaziona?
Mi siwezi ongelea watu hawaeleweki. Una ile kundi una mpaka leo una pointi 2 kweli. Ile kundi ile una pointi 2. Medeama anaruka ruka tu kama vile Masai. Unakamata pointi 2. Alafu sasa wanabadili, wanaongea wanasema kundi yetu ngumu. Tungekuwa kundi ya Simba tunaona pointi kwa hivyo na akili wale. Ni kweli wanakala wanasema kundi yao ngumu kuliko yetu. Ile kundi Simba ni msimu gani Simba atoa makundi ashekuaga na kundi nyepesi? Lini tuongee hapa tuwaulize. Msimu gani jamani? Ile msimu Simba iliingia ile wakina Kagere, Simba tulikuwa na Ahli. Itacha finali. Vita atacha finali. Simba mgeni na mashindano na Yes Sola tukaingia sisi na mtu gani?
Na Al Ahly.
Wakasema tulibahatisha. Msimu ambaye iko nakuya Simba Ahli finali. Vita yuko pale Master Nanga, El Merreikh Sudan, yani pale ni Waarabu tupu. Soma na Master Nanga tukaongoza kundi, wakasema ilikuwa msimu ya corona. Soma tukakuya ilikuwa Confederation ile, tukaingia tena. Tukawa na washenda Male, tulikuwa na wanani wale.
Asek walikuwa.
Wa Aseki, tukakuwa mtu ya pili. Mwenye tukaenda. Haya, msimu ambaye iko nakuya msimu ya jana tulikuwa Simba, Oroya, tukafuatana na Raja, timu makubwa Master Nanga, ila tukaenda, alafu leo unasema kundi ya Simba nyepesi.
Sasa
Watuambie wanataka kundi ya namna gani wao, watuambie.
wao wanataka kundi kama lenu nyinyi.
Waseme kundi ya namna gani. Hamna kundi kama yetu ikawa nyepesi master. Waseme kama kafu, waandike barua, waseme wanataka kundi gani. Kama wanataka nani, waseme bora timu ya Zalani ama bora Eritrea, wataililia shirikisho.
Bwana.
Sasa wanalia bora ingekuwa shirikisho Master Nanga.
Walikuwa wanasema
Sasa kama kundi yako ile unaona ngumu, kundi gani wewe utaiweza? Kundi gani ambayo utaiweza? Ile kundi ambayo uko pale wa Medeama wako mule ndani Master Nanga, wa Belouizdad wako mule ndani, unaseti kundi yako ngumu, bora kundi ya Simba. Kundi ya, kwa sababu tu Wydad alifunga macho wa kwanza akapotea macho wa pili. Ashinda kuelewa alifunga mwenye macho wa namna gani. Yule anayemfunga huyu Wydad. Tumeona hata football ambao walisema jana. Na jana hatujasikia kiongozi wao na kiongozi wa Medeama wamekaa wanadanganyana tena watia finali.
Hawajasema hivyo.
Yaani ile team Master Nanga, ile team mimi nashangala.
Hebu izungumzie sasa Simba ya Benchika hii ambayo mashabiki walikuwa ni kama wamekatia tamaa hivi.
Hii kwanza kitu moja niseme kitu moja Master Nanga. Kukata tamaa dhambi.
Sawa sawa. Kukata tamaa
Kama kuna mtu alishakata tamaa juu ya Simba, omba Mungu. Kwa sababu unakamata hivi kweli leo hii wewe unaingia motoni kwa sababu ulikata tamaa. Na tamaa yenyewe ulikatia Simba. Yaani malaika mwenyewe anakuangalia. Huyu dhambi yake imemleta gani? Imemleta tamaa, imemleta motoni. Alikata tamaa, alikatia tamaa Simba yake atoa makundi. Mpaka malaika mwenyewe anakushangaa. Anasema, mtu huyo sasa ndenge nini Master Nanga? Simba banchika machi mbili tu. Angalia jinsi football ambayo inacheza. Simba hii ambayo imesema utafikiri sasa Wydad ndo Simba, alafu jinsi ambayo inacheza. Kila mtu alikuwa anashangaa Master Nanga. Simba imesha kizuri na hapo kocha hata wiki mbili yana. Hata nyumba aliyopangiwa hivi tunavyoongea hajaizoea, hata kodi haijalipwa. Master, pengine hata kuoga hajawahi hiyo sababu amefika tu, amekaa siku ya kwanza ya pili masafari mavitu gani. Ila angalia timu ambayo imebadilika.